Lakini pia sadaka ya mavuno itaamua hata kama ule wakati wa kuondoka kwako ukifika, sadaka ya mavuno itaamua uondokaje. Oi, kanisa, haleluya. Yaani itaamua ufe, ufariki au uage dunia. Kuna kufa, alafu kuna kufariki, alafu kuna kuaga dunia. Sadaka ya mavuno itaamua wakati wako ukifika uondokaje. Kufa, yani mtu ukisema amekufa, yani hatuna maelezo. Oi, kanisa, haleluya. Yani hatuna maelezo. Yani ndio hivyo tu, yametokea tu, amekufa fulani mkuu, yani hatuna maelezo, hatuelewelewi. Yani mbona imekuwa ghafla, yani hatuelewelewi. Mtu ambaye amefariki sasa, ukitaka kujua huyu mtu amefariki, kwanza ukienda kwenye msiba unakuta wanalia, sio kwa sababu yake, ila wanalia kwa sababu ya mipango aliyoacha. Unakuta huyo analia, mama amka unipe kile kitenge, amka unipe kile kitenge mama, baba amka, ile bodaboda, ile bodaboda, ile bodaboda baba umeniachia hujanipa. Yani wanalia sio kwa sababu ya aliyekufa, wanalia kwa sababu ya mipango iliyoachwa. Au ni watu waliofariki. Kanisa, haleluya. Wale waaga dunia sasa, ambao wanaaga dunia, kwanza ukienda kwenye msiba wake, kwanza unakuta anaenda kusoma wasifu pale ni mtoto wake pengine wa pili. Na akifika pale kwanza amevaa suti, amenyooka nayo, imemkaa vizuri, suti ya kueleweka, anaenda na wasifu wa baba yake pale, anaenda kusoma. Na mpaka watu wakishaona kwenye msiba wanaanza kuuliza. Mwingine alikuwa analia, anaanza kutoa andika taratibu kwenye pochi. Anasema hivi, unaeni sana ndugu waombolezaji, tunashukuru kwa kuja kuomboleza pamoja nasi msiba wa baba. Afu anaanza, baba alizaliwa tarehe fulani, mwezi fulani, mwaka fulani, 1940. Baba alisoma shule ya msingi fulani, akaenda shule ya sekondari Tosamaganga. Baada ya pale akajiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam, akasoma shahada ya kwanza ya mambo ya international relation. Baada ya kumaliza akaombwa na serikali kwenda kufanya kazi Umoja wa Mataifa huko Canada. Nataka nikwambie, ukishaanza kusikia namna hiyo unaendelea kulia, una kichaa. Kanisa, haleluya. Yaani mpaka hapo ukishasikia namna hiyo unaendelea kulia nini? Aliyekaenda kufanya kazi Umoja wa Mataifa Canada miaka 5. Baada ya pale akaja akajiunga tena na chuo akasoma masters tena nyingine. Baada ya pale akaenda Geneva akafanya kazi tena miaka 5, akarudi Ujerumani akaenda kusoma PhD yake. Baada ya pale akaenda kufanya kazi Uswisi miaka 5. Yaani mpaka hapo unaendelea kulia, una balaa gani? Kanisa, haleluya. Hebu tupungeane kwanza. Kanisa, Bwana asifiwe. Akaenda Uswisi, baadaye pale akarudi Tanzania, alafu anasema baba, anamalizia anasema baba ameacha mjane na watoto 4. Kaka yetu wa kwanza anaishi Canada, atakuja na ndege muda sio mrefu. Huyo ni wa kwanza. Alafu anasema wa pili ndo mimi ambaye ninasoma hapa, huwa anaishi Ujerumani, ni injinia wa mambo ya magari. Anasema mdogo wetu wa tatu naye anaishi Marekani, ni mtaalamu wa magonjwa sugu, macho sugu, masikio sugu, yeye ndo mtaalamu wa mambo sugu. Alafu mdogo wetu wa mwisho yeye alikuwa anasoma shahada yake, alikuwa anasoma masters yake Canada, atakuja na kaka yetu wa kwanza.